Hadithi hii inaletwa kwako na Gwiji wa Fasihi. Siku moja Nungunungu alienda kumwomba chakula mbwa. Mbwa akamwambia kuwa hana chakula, lakini alimuonesha shamba la miwa lililokuwa linamilikiwa na hakimu. "Kula kiasi chochote unachokitaka," mbwa alimwambia Nungunungu, "ila using'oe mizizi ili miwa yote tena." Na baada ya Nungunungu kugundua kuwa miwa ile ilikuwa ni mitamu, alianza kutembelea shamba la hakimu kila siku. Mwanzo Nungunungu alikula mashina peke yake kama alivyoelekezwa na mbwa, ila baada ya siku chache alianza kula mizizi pia. Siku moja hakimu aliona uharibifu uliofanyika shambani kwake, akapatwa na hasira sana. Alimuita mbwa na akamtuhumu kwa kuharibu mazao. Mbwa akasema, anayetakiwa kulaumiwa sio mimi bali ni Nungunungu. Nungunungu naye adai kuwa yeye hana kosa na akapendekeza kesi hiyo ikaamuliwe mahakamani. Hakimu alikubaliana na ombi la Nungunungu. Nungunungu alisubiri mpaka msimu wa baridi ulipowadia. Siku moja alfajiri iliyokuwa na baridi kali, alienda kwenye nyumba ya mbwa na akamwambia kuwa walikuwa na wito kutoka kwa hakimu. Walipoingia kwenye chumba cha hakimu, mbwa alianza kutetemeka kwa baridi. "Ona anavyotetemeka mheshimiwa," alisema Nungunungu. "Hiyo sio ishara kujisikia hatia?" Hakimu akadakia, "Kuna nini cha kujitetea?" Akimwangalia mbwa kwa ukali. Lakini kutokana na baridi, meno ya mbwa yalikuwa yanagongana na kuweza kuongea. Kwa kufikiria kuwa ukimya wake ulikuwa ni kiashiria cha kukiri makosa yake, hakimu alimwona kuwa na hatia na akamfukuza nyumbani kwake. Na huu ukawa mwisho wa hadithi. Na hadithi hii inatukumbusha msemo wa wahenga unaosema kuwa kila mbwa akibweka bila kukoma anamtahadharisha hakimu kuwa Nungunungu ameingia shambani.